Mara nyingi nyumba ya bunge inaonekana kuwa ni nyumba ambayo inatumika kuwasilisha maslahi ya wananchi wa taifa katika usimamizi wao dhidi ya serikali. Katika taifa la Uturuki, nyumba ya bunge iligeuka kuwa uwanja wa mapigano. Hii ni baada ya kuzuka kwa mvutano wakati wa kikao maalum cha bunge la Uturuki, kikao kilichoitishwa na upinzani kufuatia kuondolewa kwa mamlaka ya mbunge Can Atalay. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kituo cha televisheni cha Uturuki NTV. Inaelezwa kuwa mvutano wa wabunge katika bunge hili ulidumu kwa takribani dakika 25. Mvutano huu ulihusisha wanachama kutoka upinzani na chama tawala cha Haki na Maendeleo. Inaelezwa kuwa baadhi ya wabunge walijeruhiwa na walipata majeraha mabaya katika kadhia hii. Atalay ni mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanachama wa chama cha wafanyakazi wa Uturuki. Alihukumiwa kifungo cha miaka 18 jela kwa jukumu lake katika maandamano ya Gezi Park ya mwaka 2013 mnamo mwaka 2022, lakini alichaguliwa kuwa mbunge mnamo mwezi Mei mwaka 2023. Inaelezwa kuwa vurugu hizo zilisababisha usumbufu, huku spika wa bunge Numan Kurtulmuş akiingia ili kutuliza hali hiyo. Inaelezwa kuwa wakati wa mapumziko, wafanyakazi wa bunge walionekana wakifuta damu zilizokuwa zimetapakaa. Atalay, ambaye amekuwa gerezani tangu mwaka 2022 kama sehemu ya kesi tata ya Gezi Park, alituma ombi lake kupitia faksi kutoka gerezani. Mahakama ilibaini kuwa haiwezekani kukubali kuwepo kwa hukumu ya uhakika dhidi yangu, Atalay alisema katika ombi lake, akisisitiza haja ya hatua za haraka ili kuzuia uharibifu zaidi kwa uadilifu. Kufuatia uamuzi wa mahakama, spika wa bunge Numan alipanga mkutano na mwenyekiti wa TIP Elkan Bass kujadili suala hilo. Mkutano huo ulipangwa kufanyika. Utata wa kisheria unaozunguka kesi ya Atalay ni kwamba Atalay ni mmoja wa watu 8 waliofungwa gerezani kuhusiana na maandamano ya kuipinga serikali mwaka 2013 yaliyojulikana kama maandamano ya Gezi Park. Mnamo Aprili mwaka 2022, mfadhili Osman Kavala alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kuandaa na kufadhili maandamano. Atalay na wengine 6 walipatikana na hatia ya kusaidia jaribio hilo. Baada ya kuchaguliwa kwa Atalay bungeni mnamo Mei 2023, alikuwa tayari amefungwa kwa miezi 18. Licha ya kuchaguliwa kwake, mahakama mara kwa mara zilikataa ombi lake la kuachiliwa huru ili kutimiza majukumu yake ya ubunge. Mahakama ya Kashan iliidhinisha hukumu yake mwezi Septemba na kuhakikisha anaendelea kufungwa. Katika kujibu vita vya kisheria vinavyoendelea, Atalay aliwasilisha ombi la kibinafsi kwa mahakama ya katiba ambayo iliamua mnamo Oktoba 25 kwamba haki zake za uchaguzi zimekiukwa. Hata hivyo, baada ya kutekeleza hukumu hii, mahakama ya eneo hilo ilipeleka katika mahakama ya juu ambayo ilikosoa waziwazi uamuzi wa mahakama ya katiba na kutangaza nia ya kufungua malalamiko ya jinai dhidi ya majaji wake katika kile kilichokuwa kinaelezwa kuwa mgogoro usio wa kawaida katika vyombo viwili vya juu vya mahakama nchini. Kufuatia kuchapishwa kwa uamuzi wa kina wa mahakama ya katiba, timu ya sheria ya Atalay iliwasilisha ombi la kuachiliwa kwake. Katika wasilisho lake walisema kuwa uamuzi wa mahakama lazima uheshimiwe na kwamba kuendelea kwa Atalay kizuizini ni ukiukwaji wa haki za kisheria.